السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأفضلان على خير من قد هدى سيدنا محمد وعلى آله وصحابته وكل من لنهجهم اتبع واقتدى. أما بعد، شهر الصيام لقد علوت مكرما وغدوت من بين الشهور معظما. يا صائمي رمضان هذا شهركم فيه أباحكم المهيمن مغنما. يا فوز من فيه أطاع إلهه متقربا متجنبا ما أحرما. والويل كل الويل للعاصي الذي في شهره أكل الحرام وأجرما. لا أدري من أين أبدأ، ولا أدري في ماذا أبدأ، ولا أدري ماذا أقول. الأمر أعظم من مقالة قائل إن رقق الفصحاء أو إن فخموا. معاشر المسلمين, sangine mwanadamu hufika mahala akawa ni mutahayir. Kiswahili tunasema umetahayari, lakini tahayari asili yake ni arabia, kalima arabia, tahayyara la yadri madha yaf'al, mutahayir. Ndio pale tunaposema Kiswahili umetahayari, maana hujui la kufanya, hujui la kusema. Idhan fa ana fi hadha al-maqam al-azim mutahayir, la adri madha aqul wala adri min aina abda wala adri fi madha abda, ولكنني أستعين من المعين أن يؤيدني بتأييد من عنده وأن يوفقني بما وفق به عباده الصالحين المؤمنين وأن يجعلني منهم، بل وأن يجعلنا جميعا منهم. Ndugu zangu na wazee wangu, pengine inaweza kuwa ni mkubwa labda kimwili tu na mavazi, piga lemba mwili, lakini ni dhaifu kwa kila maana ya udhaifu. Na mlisikia mwanachuoni kiongozi wetu, kisha asitosheke ndugu yangu alionipenda sana na ninompenda, akatia na al-allama. Yale ilikuwa ni maombi mema aliombea. Kwa hiyo kula alilokuwa akilitamka mimi nilikuwa nikisema amin, amin, amin. Pengine kwa baraka ya Ramadhani hii yeye amefunga mwenye kuomba, mimi naombewa nimefunga, pengine amina zetu zitakwenda moja kwa moja ala tuli, kama wanavyosema Waarabu, tutakabaliwe niwe ni al-allama. Wa illa fa ana adhafu min kulli dha'if wa afqaru min kulli faqir wa ajhalu min kulli jahil. Lakini makamu haya tutawassal bi asma'illahi al-husna wa sifatihi al-ula. Mola atuwafikie kuzungumza ambayo yatakunufaisha mimi ninaozungumza na kunufaisha huu umma uliohudhuria. Mwezi wa Ramadhani, alaqatuhu bilquran, alaqa ya mwezi wa Ramadhani na Qurani ni alaqa matina qawiya wasila kubra laisa laha infikak, ni fungamano ambalo ni kubwa sana la mwezi wa Ramadhani na Al-Qur'an, alaka ambayo kwamba haiwezi kukatika hata siku moja. Na ndiyo utaona inapoingia Ramadhani, kule unapokwenda hakuna darasa la sira, hakuna darasa la fiqhi, Hakuna darasa la hadithi, kullu durus tadur hawla maddatin wahidatin, ala li an aqula wa hiya bi'tibar kalimati madda, wa li an aqula wa huwa bi'tibari ma ya'ti ba'dahu. Hadha aquluhu li talabati al-ilm bi'tibari maddatin wahidatin ala, naweza kusema wa hiya bi'tibari kalimati madda al-Quran, na pia naweza wa huwa kwa kuzingatia kinachokuja baada ya huwa, kwa kuwa ni mudhakkar, nikasema wa huwa al-Quran, na ikawa ni arabia fusha, haina kosa lolote. Ndio sajili wasoma kwenye Qur'ani hadha basair. Kwa nini iwe hadha basair isiwe hadhihi basair? Angalia nyuma kumetangulia nini eh? Qur'ani itakiwa isomwe sana, Qur'ani ipelelezwe sana. Afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Qur'ani lazima tuisome, na saa tunapoisoma tuwe tuna tadabbur, saa tunapoisoma tuwe tuna hudhur, na tukisoma kwa namna hiyo tutapata madadun min Allahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utaona alaka ya mwezi wa Ramadhani na Qur'ani ni kubwa sana, na sote twajua Mola alipotuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao kwamba Mola aliufanya ni chombo cha kuipokea Qur'an. Tayib, unzila fihi alquran, kwa maana yale ambayo kwamba tufahamishwa ima ni ile kuteremka jumlatan wahida min al-lawh al-mahfuz ila bait al-izz, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran, au shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Maana al-inzal huna bidayatu nuzulihi, ni kule kuanza kuteremka kwake, sio kwamba Qur'ani haikuteremka mwezi mwingine ila mwezi wa Ramadhani. La, soma uangalie, hakuna mwezi wowote ila ndani ya mwezi ule kuna Qur'ani iliteremka. Al-Qur'anu fihi al-layli wal-Qur'anu fihi an-nahari wal-Qur'anu fihi as-sayfi wal-Qur'anu fihi ash-shita'i wal-Qur'anu fihi al-hadari wal-Qur'anu fihi as-safari wal-Qur'anu fihi wa fihi wa fihi wa fihi wa fihi. Qur'ani kuna zilizoteremka usiku, zote zimedhibitiwa. Ni sura gani, ni aya gani zilizoteremka usiku. Qur'ani kuna za mchana, zote zimedhibitiwa. Qur'ani kuna za hadhar, zimeteremka mtume akiwa mjini, zote zimedhibitiwa. Qur'ani kuna safari, zimedhibitiwa. Qur'ani kuna saifi za kaskazi, zimedhibitiwa. Qur'ani kuna shitai, wakati wa kusi, zimedhibitiwa. Zote kulluha. Ukisoma katika ulumu al-Qur'an uchache, soma ile mandhuma ya Sheikh Abdul Aziz Az-Zamzami, utaona tafsilati ya haya niliyoashiria na akthar min hadha. Mwezi wa Ramadhani unapoingia, ufanye hivi ndio haki yake, watu wajulikane kwa ajili ya Qur'ani. Na taban kuna wengine pengine madirikani yao ni hii Ramadhani, tukimalizika khalas nao wamemalizika. Kuna wengine la, kabla ya Ramadhani hum maa al-Qur'an, lakini ilipoingia Ramadhani ishtadda tamassukuhum bil-Qur'an, kule kushikamana kwao na Qur'ani ndiyo kumezidi. Ja'alana Allahu minhum, Mungu atufanye ni katika hao. Na Ramadhani ikimalizika, wao hubakia wakawa pamoja na Qur'an. Hapa namna nilivyoishiriwa ni kwamba kutoka mwanzo wa Ramadhani mpaka jana ilikuwa kuna maudhuu muayyan ndiyo yanayozungumziwa, nayo ni hiwarat al-Quran al-Karim. Hiwarat jamu ya hiwar biduni qiyas, wa illa hiwar haina te fi akhirihi, lakini utaona huko kwenye hiwarat mambo ya kilugha, tukiingia sana tutabakia kwenye lugha, na kuna mengi ambayo kwamba yatakiwa tufahamishane. Hiwaratul Quran, Huwa almawdhu' الساري هو الموضوع الجاري منذ بداية رمضان هذا العام mpaka jana. Sasa mimi nimeachiwa khiari, ikiwa nitaendelea na hiwaratul Quran falqararu indi, ikiwa nitakuwa na ikhtiyar mawdu'in akhar falqararu indi. Kwa hiyo nimeachiwa mlango wazi, niwe na qarar nini nitapenda kuzungumzia. Ndugu zangu, situtoka katika Maidatul Quran, Qurani hii ambayo bado sisi Waislamu hasa wa leo hatujaijua haki ya kuijua, hatujaifahamu haki ya kuifahamu. Qurani ni kalamu Allah, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba hayana shaka yoyote. Qurani ni muujiza. Neno muujiza ambalo latumika sana, maa adami urudiha fil Quran, pamoja na kuwa hilo neno muujiza halikuja ndani ya Qurani. Tunaposema Qurani ni muujiza, naam, lakini neno muujiza halikuja ndani ya Qurani, kwa hiyo halikusifu neno hili Qurani. Lakini utaona hili neno la muujiza kwa yale maana tunayotumia, Mola Subhanahu wa Ta'ala anapolitumia ndani ya Qur'ani hatumii neno muujiza. Wajitukum biayati. Sayyiduna Isa ibn Maryam yeye atuelezea ile miujiza Mola aliyompa, walikulli rasulin mu'jizatun, kula mtume alikuwa na muujiza. Msikiliza Sayyiduna Isa katika sura Al Imran asema wajitukum biayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un, nimewajilia na aya, na kula ukienda utaona aya. Kwa hiyo Qur'ani inapotaka kutumia neno muujiza hutumia neno aya au ayat. Kwa hiyo tunapoisifu Qur'ani kwa kuwa ni muujiza, kwanza tuelewe kwamba neno la muujiza haliko ndani ya Qur'ani, halikuja ndani ya Qur'ani. Na Qur'ani ikitaka kulitumia neno hili kwa maana haya hutumia biaya au ayat, bal huwa ayatun bayinat, wajitukum biayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Qur'ani ni muujiza. Nini maana ya muujiza? Muujiza, idha ra'aita al-amra yakhriqu 'adatan famu'jizatun in min nabiyyin lana sadar wa in bana minhu qabla wasfi nubuwwati falirhasa sammi tatba' al-qawma fi al-athar. Mmoja katika ulama asema ukiliona jambo lenda kinyume na ada, idha ma ra'aita al-amra yakhriqu 'adatan, jambo lenda kinyume cha mazoea ya watu, jambo lenda kinyume cha ada za watu, fa mu'jizatu, basi hilo ndio muujiza. In min nabiyyin lana sadar, ikiwa limetoka kwa mtumi. Kisha huyu huyu mtume naye ikagawanywa sasa, wa imbana minhu qabla wasfi nubuwati, na jambo la kimaajabu likitokana na mtume kabla hajawa mtume, falirhasa sami wamkula irhas. Huyu huyu mtume sasa alilolifanya baada ya utume la kimaajabu ni muujiza, alilolifanya mtume kabla ya utume la kimaajabu ni irhas. Irhas. Na ndio pale tunaposoma katika Barzanji, wa dhahara inda wiladatihi gharaibu, mpaka mwisho irhas linubuwatihi, mambo ya mtume.
Sambusa ina thamani kushinda euro 100. Lao atachukua euro 100 atakula sambusa miezi mingapi? Akimpelekea yule mama kule itakula siku akitoa sambusa yeye tu. Lakini ajuwapi thamani ya dola 100 kijana mdogo huyu? Ajuwapi thamani ya euro 100 kijana huyu? Yeye ajua nini? Ajua sambusa tunabajia. Kwa hiyo kuna akili nyingine pia ni kama hizi. Qur'ani ni fawq kulli ma yusuf. Hatusemi kama euro, hapana. Lakini kuna wengine wakati anapoiona hii ni Qur'ani na hii ni sambusa, atanyosha mkono kwenye sambusa, hajui thamani ya Qur'ani, kama mfano huyu kijana tuliomwishiria. Kwa hiyo ikiwa huyu kijana ni udogo, basi na wengine nao ni upungufu wa akili na kutojua thamani ya vitu. Qur'ani Mola Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha ipate kutuongoza, na chochote ambacho kwamba wataka kikiongoze kikuongoze, lazima ushikamane nacho. Leo Waislamu maal asaf wamekuwa mbali sana na Qur'ani kuisoma, wamekuwa mbali sana na Qur'ani kuitumia, wamekuwa mbali sana na Qur'ani kuishughulikia. Ndio ile aya katika Suratul Furqan, waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Nenda ukaangalia aqwalu al-mufassirin, ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjuran, wameigura hii Qur'ani. Kuigura ni namna gani? Kuna wengine wameigura la yuhakimunahu, hawaifanyi ndio hakimu. Na ili pengine tunaweza kusema ni Waislamu sote ulimwenguni leo, ni dola gani ambayo kwamba yuhakimu al-Qur'an? Pengine kwa haraka haraka tukaamba Saudia, pengine haraka haraka utaniambia hivyo ha? Lakini Saudia yuhakimu al-Qur'an batinan wa dhahiran, am yuhakimu al-Qur'an dhahiran la batinan? Wewe Saudia kula ukifuatilia, kula ukisikia wenye kukatwa mkono ni kina nani kwa wizi? Manigeria, Waafrika, wa Masri, sijui watu wa wapi. Yaani Wasuudia hawaibi wao. Hatujasikia hata siku moja leo Msuudi amekatwa mkono. Hatujasikia leo Msuudi amesimamishwa hadi kadhaa. Hizi hadi ni za wale wageni wanaoingia nchini tu, wenyeji wenyewe maburaa. Kwa hiyo yuhakkamu alquranu dhahiran wala yuhakkamu batina. Kwa hiyo leo hili limekuwa ni ulimwengu mzima wa Kiislamu. Ittakhadhna alqur'ana mahjura fi tahkimi alquran, katika kuifanya Qur'ani ndiyo hakimu, kutabikisha zile ahkam ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'ani kutuamrisha. Na qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, kuna wengine ittakhadhu alqur'ana mahjura, hawaisomi kabisa. Wako Waislamu namna hiyo, hasomi Qur'ani Muislamu. Hata mwezi wa Ramadhani pia ukiingia mwezi wa Qur'an ukamwona Muislamu hasomi Qur'an. Basi ulama wametaja aqsam za ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran, na ndiyo mashakili yote, matatizo yote tunayopambana nayo ni kwa sababu ya hajrul Qur'an, tumeigura Qur'ani. Hali kama hizi tubashiru bil khair, tupata bishara tunapoona iqbali namna hii, watu kukaa kusikiliza, wa kullun shauq, kula mmoja akawa na shauq, kula mmoja na mahaba, kula mmoja na nashat, kula mmoja ana hima. Hii yubashiru bil khair, yatupa bishara njema, yatupa mwangaza kwamba tuna amal ya al-audatu ila kitabillah, ya kurudi katika Qur'ani tukufu. Mwezi wa Qur'ani, maashara almuslimina, ndio mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa Qur'ani. Tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, tuna wajibu iwe akbar ma yushghiluna fi Alquran tilawatan, walquran fahaman, walquran tafahuma, walquran nashra. Qurani kuisoma, Qurani kuifahamu, Qurani kuifahamisha, Qurani kuitangaza, Qurani kuifanyia kila kitu. Kama tunavyosema, twasomesha sisi na wanafunzi, mashallah, alhamdulillah, tunaona nurania katika nyuso hapa za wanafunzi na mwalimu wao, ndugu yetu, kipenzi chetu, sahibu yetu. Vijana hawa sisi katika tunawasomesha vijana hawa tuwasomesha ulumul balagha, na katika ulumul balagha tuwasomesha bara'atul istihlal au bara'atu al-matla'i, kama samihi bihadha al-ism au bidhak, bara'atu al-matla'i. Bara'atu al-matla'i tusema mimi nimesimama mbele yenu mkanisikia Mwenyezi Mungu tumshukuru alladhi khalaqa al-mauta wal haya. Mtafikiri na habari gani nitakakuwa? Mara nyingi utafahamu, utatamba kwamba si msomi, ngoja sikize, pengine kuna mtu amekufa. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum, wewe wasubiri habari za kifo tu, au si ni hivyo? Mtu amesimama, assalamu alaykum wa rahmatullah, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, tusubiri habari za saumu. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu, tusubiri habari ya madeni, tufahamishe yako vipi na yatakiwa yawe namna gani. Sasa hii ndiyo baraatu al-matla'i ambayo vijana nina imani waifahamu bitaarifihi al-kamil. Lakini sasa la maajabu ni kwamba twaghafilika kama Al-Qur'anu al-Karim ina bara'atul matla, wala hatuipigi mfano hiyo. Tunaposomesha kama walimu twaghafilika kwamba tuna mfano kwa lugha za kileo, mfano hai. Mfano wenyewe ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ni nini hii kama si bara'atul matla? Ni nini hii kama si bara'atu al-istihlal? Ni nini? Tupige mifano mingine, tuende mbali, nadhhabu ba'idan, nusharriq wa mugharrib, twenda mashriqi, twenda magharibi, tulete mifano. Lakini kwa nini hatuambii kama iqra? Kwa nini Mola Subhanahu wa Ta'ala akianza amwambie mtume iqra au ambie umma iqra, fanahnu umma tuqra? Hadha baraa al-istihlal. Haya, hii ni Qur'ani. Nenda kwenye Sahih al-Bukhari. Ukienda kwenye Sahih al-Bukhari utapambana na awwalu hadithi fi al-Bukhari. Madha fihi? يقول الإمام البخاري حدثنا الحميدي عبد الله بن الزبير قال حدثنا سفيان قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا محمد بن إبراهيم الثقفي قال سمعت علقمة بن أبي وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. الحديث بسنده المتصل. Na mara nyingi tupenda hadithi hii kuisoma bisanadi almuttasil, sababu mara nyingi ukisoma namna hii licha waalimu hata wanafunzi watakukosoa, shekhe mzima lemba lote lile, innama al-a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au ila imra'atin yankihuha. La, sio vile. Ni vipi? Ni vile ulivyohifadhi wewe katika 40 an-Nawawiyya, si ndio? Sasa wewe kama umehifadhi katika 40 an-Nawawiyya, mimi nakwambia nimehifadhi bisanadi al-muttasil kutoka katika Bukhari yenyewe, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila dunya yusibuha au ila imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi.
Hii ni nini kuwa ndio hadithi ya kwanza katika Sahih al-Bukhari, kama si baraatu al-matla, kama si baraatu al-istihlal. Kwa hiyo utaona Qur'ani ilipoanza kwa iqra, ambayo ndio hiyo baraa allati natahaddathu anha, Mola Subhanahu wa Ta'ala alitaka sisi tulazimiane na qiraa. Umma tuqra, sisi ni umma wa iqra, tushikamane na iqra, tupige makamama iqra, likai nataraqa wa nataraqa wa nataraqa, tuweze kupanda, kwa sababu watu hawapandi kwa ujinga. Mattakhadha Allahu waliyan jahula idh qasimu alilmi awfa qasim. Hakuna wali mjinga shekhe, hakuna waziri hakusoma. Rais ameamua kuchagua waziri wa wajinga, hakusoma kabisa. Waziri wa wajinga, ulisikia nchi gani kuna waziri wa wajinga wewe? Sasa Mwenyezi Mungu atakuchagua uwe ni wali min awliyaihi alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanuna fil hali, wewe ni mjinga. Kwa hiyo ndiyo Mola akataka hili vazi la ujinga tulivue. Alipotuambia iqra, maanahu ikhla'u libas aljahl walbasu libas alilmi, vueni vazi la ujinga muvae vazi la elimu. Kuna mavazi matukufu, vazi la elimu liko, vazi la taqwa lile Mola alotuambia walibasu taqwa dhalika khair, vazi la uchamungu ndilo vazi bora. Tuvae libasu taqwa, tuvae libasu ilm. Iqra imetuondoshea kila matatizo. Lao tungelikuwa nutabiquha ala alami alwaqi, tuishi Waislamu kusoma na kusoma. Katika mashakili tulionayo Waislamu ni kuona kwamba ukifika umri fulani kuisha kusoma. Vijana leo tulionao ambao nyuma wana sura za wazee wao, wazee wale walipofika miaka 20 pengine pia ni mingi, aliona tena hafai kusoma. Kijana chake pia kabla hajafika miaka 20 ataona hafai tena kusoma. Lakini kwa nini twasahau kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoambiwa soma hii iqra, umri wake miaka 40? Mbona kabla sisi miaka 40 hatusomi tena? Wakati huyu tunamfuata imamuna walladhi amamana, imamu wetu alio mbele yetu, yeye aliambiwa soma, ana umri wa miaka 40. Sisi kabla ya kufika miaka 40 hatusomi tena. Sunnata man nattabi', tufuata sunna ya nani? Tufuata uongozi wa nani? Ni nani ambaye amefika hudud al-40 min al-umri asoma? Ni nani? Labda pengine katika kula 100 waweza ukapata ni mmoja katika Uislamu sisi wa leo. Lakini mbona mpaka miaka 50, miaka 60 watu watafuta senti? Huku twamfuata nani? Huku twamwacha nani? Tena saa nyingine utaona katika maajabu, uweza ukapita katika baadhi ya nyumba ukapambana na mzee, sukari tele, presha tele, amefanya kuwekewa na gongo na meza hapo, kuinuka pia mpaka ushauri umsaidie, amewekewa chupa ya sunflower, chupa ya mabuyu, chupa sijui ya nini, auza pale mzee. Tena auzia vijana wakitoka madarasa uskuli bila kuona haya, kuchukua mapeni ya vijana bila kuona haya, kuchukua shilingi za vijana. Lakini mzee yule yule ukamuona kusoma aona haya, akwambia nishapita mimi, sina tena umri wa kusoma. Wakati Mtume aambiwa iqra ana miaka 40, akaendelea yaqra wa yaqra wa yaqra wa yaqra ila an balagha 63 sanatan min al-umr faqada nahbahu. Sisi tuchoka mapema kabla ya wakati, tuchoka haraka kinyume cha inavyotakikana. Darasa zikiwa ni ndefu kidogo, pengine za faida, lakini kila mmoja utakuwa anaangalia sana. Lakini mtu aweze kukaa kwenye uwanja wa mpira hapa, si umekaa wasikiliza tu kwa makini na feni za kupepea? Waweza kukaa kwenye uwanja wa mpira hakuna feni, joto lilioko, Na ikawa hukuridhika na kukaa pia umesimama, na ikawa hukuridhika na kusimama, wawafundisha waliokwenda kwenye mazoezi mwezi mzima, wewe hukwenda hata siku moja kwenye mazoezi. Angefanya hivi pale, ule amekwenda mwezi mzima uko kambini afanye mazoezi, shekhe, wewe ulifanya mazoezi lini? Mpaka angelifanya hivi ingekuwa kadhaa, angelifanya kidogo tu, angelifanya hivi. Wafundisha, ushakuwa mwalimu, kocha wa ikochi ya timu sasa, angelifanya. Mtu amekaa kambini mwezi mzima afanya mazoezi ya ile, wewe hukwenda hata dakika moja kule kambini, leo wamfundisha wewe. Uchoki na huwa ni mwalimu pale wa kufundisha na taujihat, maelekezo na nini. Hali hizi ndizo tulizo nazo. Darasa la Qur'ani, darasa la tafsiri la Qur'an twalibarikia, na kama nilivyoashiria kwamba nimeachiwa khiari niendelee na hiwaratul Qur'an na Qur'ani katika maajabu, kula unachokichukua cha kufikisha unapotaka. Ndiyo Alimamu Jalaluddin As-Suyuti katika Al-Itqan fi Ulumi al-Quran, kitabu ambacho ni maarufu sana kwa wasomi na ulama watuambia kwamba Al-Itqan ni ijaz ya Al-Burhan fi Ulumi al-Quran ya Al-Imam Az-Zarkashi. Ulimwengu kula mmoja afanye ijazi, kwa ulimwengu naishu alama al-ijazat, hiki ni hadha mujazun lidhak wa hadha mujazun lidhak. Lakini al-Imam Suyuti katika Al-Itqan fi Ulum al-Quran asema hivi: fa inna kitabana al-Quran al-Karima lahuwa dairatu shamsi al-ma'arif fatara kulla dhi fannin minhu yastamiddu wa alayhi ya'tamid. Fa inna kitabana, hakika kitabu chetu Al-Quran al-Karim, Qur'ani tukufu, lahuwa shamsu dairati al-ma'arif, ndiyo jua la mzunguko wa elimu zote. Elimu zote utaona kuna ishara imma qariba au baida min al-Quran al-Karim. Fa inna kitabana al-Quran al-Karim lahuwa shamsu dairati al-ma'arif, ndilo jua la mzunguko wa elimu. Fatara kulla dhi fannin, utamuona kula mwenye fani, minhu ay min al-Qur'ani yastamid, ya'khudhu al-madad, achukua nguvu kutoka katika Qur'an, wa alayhi ya'tamid, na yula Qur'ani ndiyo mategemeo yake. Tukizungumzia hiwaratul Qur'an ndio hiyo, fatara kulla dhi fannin minhu yastamid wa alayhi ya'tamid. Tukizungumzia lingine ambalo ni mengi, Qur'ani laha maani kamawji al-bahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi al-husni wal-qiyami fama tu'addu wa la tuhsa ajaibuha wa la tusamu ala al-ikfari bis-sami qarrat biha aynu qariha faqultu lahu laqad dhafirta bihablillahi fa'tasim. Hii ndio Qur'ani, hiwaratul Qur'an. Tukitaka kuzungumzia mengine ndani ya Qur'an, yote tutayapata kwa njia ambayo ni kubwa kabisa. Ndiyo ulama, hakuna kitu ambacho kwamba ihtamu bihi kathira zaidi ya Qur'an. Kuna mwanachuoni si mbali wa karibu, Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Aidarus Al-Mulaqab Saad. Huyu ni mwanachuoni wa Yemen, Hadhramut, ambaye mimi nimebahatika kumuona mara mbili, na ameandika kutaibati zingi sana katika jawani mbalimbali. Ana kitabu Niyat, kitabu kidogo lakini mambo ya nia, kuna jambo ulifanyie nia, innamal a'malu binniyat. Saa hiyo umekuja hapa kwa nini kilichokuleta? Mwingine na darasani apate faida, mwingine na darasani ana swala sema na kumtoa shekhe jasho leo. Shekhe kabla hujamtoa jasho yeye mwenyewe atoka jasho na joto liliyoko, kisha na wewe umepanga kwenda kumtoa jasho, dhamira yako ni mbaya, huna thawabu. Unataka kumtoa shekhe jasho, ndio nia yako ndio kutoa hiyo. Mwingine kutoka na nia hizo, akiuliza swala kuna anavyojibiwa bado mpaka anavyotaka yeye, sababu ametoka kwa nia enda kumtoa shekhe jasho.
Shekhe mwenyewe jasho la mtoka kabla hujamtoa, kisha leo ushakwenda kwenda kumtoa jasho, kuumizana huko bana. Alhabib Saadi huyu ana kitabu Niyat, lakini tuache kutaja vitabu vyake ambavyo ni vingi na vingi tumevisoma, lakini kuna kitabu kimoja katika haya maudhui yetu ya Qur'ani amekiita Ihsaiyatun fil Qur'ani al-Karim. Nakupa picha na sura ya ulama walivyoishughulikia hii Qur'ani ambayo sisi leo tutacheza nayo. Ihsaiyatun fil Qur'ani al-Karim, kitabu cha Al-Habib Muhammad bin Alawi Al-Aidarus Al-Mulaqab Saad, amezungumzia jawanibu nyingi za Qur'ani, harakati za Qur'ani, fatha zote ndani ya Qur'ani ni ngapi? Angalia khidma hiyo. Kama adad al-fatahat fi al-Qur'an, idadi ya fatha zote ndani ya Qur'ani ni ngapi? Kama adadu dhammat fi al-Qur'an, idadi ya dhumma zote ndani ya Qur'ani ni ngapi? Kama adadu al-kasrat, idadi ya kasiri ndani ya Qur'ani yote ni ngapi? Hayo yote amezungumzia. Pata kitabu Ihsaiyat fi al-Qur'an al-Karim, ujue fatha zote ndani ya Qur'ani ni ngapi, dhumma zote ndani ya Qur'ani ni ngapi, kasiri zote ndani ya Qur'ani ni ngapi, shadda zote ndani ya Qur'ani ni ngapi. Sisi tumezoea hivi aya za Qur'ani ni 6000, tunajua aya za Qur'ani na sura za Qur'ani, pengine baada ya hapo hatuwezi kupiga hatua, lakini walioishughulikia Qur'ani, wa huqqa lilqur'ani an yuhtamma bih wa yu'tana bih, imestahiki Qur'ani ishughulikiwe kwa kila upande. Alhabibi huyo amekwenda zile alif b t f mpaka mwisho tunazosoma hurufu alhijab. Alifu ziko ngapi ndani ya Qur'an? B ziko ngapi ndani ya Qur'an? T ziko ngapi ndani ya Qur'an? Mpaka mwisho kwa idadi. Na akasema harfu iliyokuja kwa uchache ndani ya Qur'ani ni dhe. Hata Waarabu katika kuitumia hii dhe pia utaona kuna uzito. Nakumbuka siku moja kulipambana vyuma viwili, almarhum ustadhuna wa sheikhuna Ahmad Umar Mubarak Abud Al-Mansuri alipambana na الشاعر المفلق Muhammad Al-Amin bin Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi, na wote walikuwa ni shuara. Na Muhammad Al-Amin Al-Hatimi aliathirika sana na almarhum Al-Ustadh Ahmad Umar Mubarak, ambaye kama kuna waliochukua wingi kwake basi Akhi Muhammad Al-Uthmani, yeye ni mmoja aliochukua sana kwa almarhum Al-Ustadh Ahmad Umar Mubarak, al-Failasuf Al-Hakim Ar-Razin. Siku moja alipambana katika alhadith an ash-shi'r wa amma yataallaq bish-shi'r wa ana thalithuhum, na mimi niko hapo kama mwanafunzi, kama kijana nawasikiliza wazungumza ni harfu gani nzito ambayo shuara wameitumia kwa uchache sana. Muhammad al-Amin akamwambia almarhum Ustadh Ahmad Mubarak ni adha. Adha ni harfu moja ambayo kwa mashuara hawakuitumia sana. Kumbe sio shuara tu, hata katika Qur'ani harfu iliyokuja kwa uchache sana ni dhe. Dhe ndani ya Qur'ani imekuja mara 846 tu. Hiyo ndio imekuja kwa uchache. Adha ndio harfu iliyotumika kwa uchache ndani ya Qur'ani ni adha, imekuja mara 846. Hata shuara hawaitumii sana. Kwa hiyo hutopambana na dhe sana ndani ya Qur'ani kama unavyopambana na harfu nyingine, kwa sababu imekuja kwa uchache sana. Lakini kila harfu ametaja, na harfu iliyotumika sana ndani ya Qur'ani ni harfu mim. Mim ndio imekuja karibu na mara 200,000, na sababu hurufu al-Qur'ani zote ni 300,000 kwa ittifaq, lakini 300,000 na ngapi? Wametofautiana, ma zada ala 300,000, lakini hurufu al-Qur'an karibu 300,000. Kalimatu al-Qur'an ni karibu 77,000, na sasa katika na ndio wametofautiana, lakini 77,000 kalima ni zilma 77,000, na hiyo na ndio watu wa Kufa na idadi yao, watu wa Basra na idadi yao, wengine kidogo wametofautiana. Angalia khidma ya Qur'ani Namna ilivyotumikiwa, namna inavyotumikiwa na kula ikitumikiwa, sisi Waislamu ambao kwamba ndio haki tupokee khidma ile, sisi ndio tuko mbali na Qur'an. La nahdhur majalis al-Qur'an, hatuhudhurii katika majalis ya Qur'an, katika majalis ya tafsir, basi mpaka inapoingia Ramadhani pia Waislamu mpaka Ramadhani inapoingia pia bado tuko mbali na Qur'ani. Hii ndiyo Qur'an na huu ndio mwezi wa Ramadhani. Wasiyati likafati alhadirin Waislamu, tushikamane na Qur'an, tuisome Qur'an, tuipige makamama Qur'an. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ataka hivyo tu kwetu, ili aweze kutufungulia abwab almadad, milango ya madad min as-samaa, aweze kutumiminia. Maulana Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, huyu bana twamsoma na wengine twamsikia juu juu, lakini alikuwa ni mtu wa kimaajabu, ni mtu yani humfahamu. Siku moja niko Yemen, nikamsikia Al-Habib Ali Jufri asema watu Mwenyezi Mungu amewapandisha daraja kwa sababu ya tawadhu. Wanatawadhu, watu walikuwa na unyenyekevu wao na watu wao na wakubwa zao, tawadhu ya hali ya juu. Asema siku moja alialikwa mahala kule Masri, kule akialikwa shekhe hana nafasi, kule akialikwa shekhe hana nafasi, kule akialikwa hapatikani. Siku alipopatikana, alipokurubia pale mahala alipoalikwa, watu sio kumbeba shekhe, walibeba gari ilombeba shekhe juu juu kwa ile furaha. Shekhe alipoingia, ile gari ilompakia shekhe hawakukubali itembee, walibeba gari juu juu. Nani? Kwa Shekhe Muhammad Mutawalli Sha'rawi. Furaha kwamba leo shekhe tumempata. Shekhe akaingia akafanya alofanya, akatekeleza alotakiwa atekeleze. Aliporudi sasa, hapo ndo mahali shahid, amefika mahala katika mahata al-petrol, gari ikasimama na kijana chake huko ndani. Basi alitoka ndani ya gari akaenda chooni. Alipokwenda chooni akachelewa sana kule, mpaka yule kijana akawa na wasiwasi, babangu kuna pressure, pengine labda zisizo zimempanda chooni huko. Akenda, akifika chooni babake ameshika brashi ashafisha choo. Kwanza choo, kushafisha choo, kisha cha barabarani, sio choo vya barabarani. Kwa nini amefanya hivyo? Asema uadibu nafsi, naipa adabu nafsi yangu, sababu ilikuwa ishaanza kuwa na tarafu kwamba sio kuinuliwa mimi, imeinuliwa gari, imeanza kuwa na tarafu na kujiona. Sasa ngoja kidogo nitie adabu, naitia adabu kidogo, ashafisha choo, choo cha barabarani. Ingelikuwa uvumbi nimeinuliwa mimi au wewe hatujui tawadhu ni kitu gani, hatujui maana nadri. Kwa hiyo Qur'ani jamani, tunaposhikamana nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala atatufungulia milango, na mwezi ni huu zaidi tushikamane na Qur'ani na mwezi wa Ramadhani. Leo ni mwezi 14 wa Ramadhani, kila mmoja atajibu mwenyewe, umesoma juzu ngapi mpaka leo Muislamu? Kama adad ma qara'at min ajza'i al-Qur'an. Ushamaliza khitma moja, ushafika juzuu 14, maana kwamba kila siku wasoma juzuu moja, au hujasoma hata aya 14, na leo ni mwezi 14 wa Ramadhani, hujasoma hata aya 14, na zikisoma ni imamu pia zikiwa ni ndefu wakilihika. Kisha wewe wataraji madadi ya Qur'an, wataraji siri ya Qur'an, wataraji nuru ya Qur'an, si rahisi. Kwa hiyo ndugu zangu, sitosema sana. Kwanza pia namshukuru Mola kwamba mpaka hapa nimeweza kusema, kwa sababu hali yangu ilikuwa kidogo ni mtihani, na mtihani ilikuwa katika hii ala ya kusemea ulimi, ilikuwa mpaka jana walimu na mpaka leo bado nazungumza, lakini siko katika hali nzuri. Lakini nimekuja kutekeleza ahadi na ndugu yangu, kwa sababu mara ya kwanza kunialika hapa, na yajulikana kwamba Markazu Salihin na Markazu Ikhlas min haythu al-asl Al-Habib Umar Sharif Umar bin Abdullah bin Alwi Al-Hamidi Ndiyo aliibuni Markazul Ikhlas Gongoni, ilikuwa ni Madrasatul Ikhlas, haijawa ni markaz. Akaja na hapa katika tarikhi Madrasatus Salihin, zote sasa zimekuwa ni Markazul Ikhlas, ni Markazus Salihin. Kwa hiyo hizi ni ndugu min abin wahid, baba mmoja. Taban tatawuri na nini masala mengine, lakini i'tibaru al-asl, kuangalia nani muassis, nani aliotoa majina, alikuwa ni Sharif Umar bin Abdullah bin Ali al-Hamidi, ndio alioanzisha hapa, ndio alioanzisha Gongoni. Kwa hiyo nimetoka pale nimekuja kwa ndugu yangu, amenialika, nikaona ni uzito kumwambia hali yangu si nzuri, kwa kuwa ni mara ya kwanza, nikasema tujikalifisha hasa Mola akanipa shifa na afya katika utekelezaji. Kwa hiyo nimefanya kama ni ya sawa, walillahi alhamd, kama ni ya makosa Mola akanisamehe. Lakini nawakumbusha mwisho wa maneno yangu neno moja la hikma ambalo nimelisoma la mwandishi wa Masri Muhammad Sadiq Ar-Rafi'i, katibu al-Islam, mwandishi mkubwa sana huyo, na maneno yake yana hikma sana. Asema, idha lam tazid ala dunya shay'a fa anta zaidun ala dunya. Idha lam tazid, kama hii dunia hukuzidisha, ala dunya shay'a, wewe umekuja hujazidisha chochote katika hii dunia. Jiangalie wewe mwenyewe ujifikirie, mpaka sasa wewe umezidisha nini katika hii dunia? Umeongeza nini katika hii dunia? Sasa sikiliza maneno haya, kada an yakuna wahya idha lam tazid ala dunya shay'a, kama katika dunia hujazidisha kitu, fa anta zaidun ala dunya, wewe ndio uliozidi katika dunia. Ima fanya bidii uache athari. Leo hapa Sheikh Muhammad Ali Uthman amefanya aliyofanya, kijana chake afanya anayofanya, wazidisha, waongeza. Sasa wewe nao pia una wajibu, si lazima hapa, una wajibu pale ulipo, lakini ukiondoka umeacha athari. Lakini kama utaishi katika dunia mpaka uondoke, iwe hukuzidisha chochote, fahamu wewe umezidi katika hii dunia, faa kuondosha wewe. Idha lam tazid ala dunya shay'a, kama katika dunia hukuweza kuzidisha kitu, fa anta zaidun ala dunya, wewe umezidi katika hii dunia. Kwa hiyo tusiwe jamani katika waliozidi katika dunia. Hebu kila mmoja ajaribu kuboresha, kila mmoja ajaribu kuwa na haraka, kila mmoja ajaribu kusaidiana na wenye kuboresha, kusaidiana na wenye haraka, ili gurudumu letu la maendeleo lipate kwenda mbele kwa kasi. Madaris zetu ziwe na nashata, ziwe na haraka, ziwe na himma, zifanye kazi. Namaliza kwa kuwashukuru kama nimepata, walillahi alhamd, na kama nimekosa Mola atanisamehe. Ila tu naomba kabla ya kuondoka katika mkusanyiko huu, ndani ya saumu nyote au sote, nipate dua zenu, kwa sababu mimi kidogo hali yangu ya siha sio nzuri, na babangu pia naye hali yake ya kisiha sio nzuri, nishakuwa ndani ya Moshi mara mbili. Kwa hiyo tumekuwa bali siku hizi, kwani ni nani mzima siku hizi ambaye si mgonjwa ni nani? Jana pale Kilifi nawaambia, ukisikia mtu amekwenda India au amekwenda Moshi karibu, usiulize ni mgonjwa, uliza amezidiwa. Kama ni mgonjwa, sikuna mmoja katika sisi ni mgonjwa. Nani ambaye si mgonjwa? Ambaye si mgonjwa hapa ni nani? Tuambie kama si mgonjwa, wallahi tutatawasali na wewe. Kama mzima huna lolote, basi wewe wafaa watu watawasali na wewe, wewe umechaguliwa wewe. Lakini siku hizi hakuna mzima, watu wote wagonjwa. Kwa hiyo ukisikia fulani amekwenda Moshi, amekwenda India, usiulize kwani ni mgonjwa, uliza amezidiwa, sababu hata wewe pia ni mgonjwa ulipo. Sasa ukizidiwa ndio kufanya mpango, kama ni India, kama ni Moshi, kama ni China, ukizidiwa. Lakini kama ni kadhia ya ugonjwa, hakuna ambaye kwamba si mgonjwa, bali maajabu siku hizi ni kuwa ni mzima si mgonjwa. Ndugu yangu Muhammad Ali Uthman, haya ndio machache niliweza kuwafikiwa, pengine nimepata, walillahi alhamd. Kama nimekosea, basi naomba aibu yangu uistiri na nyinyi pia mnistiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.